Sio kwa ubaya lakini, ila mimi waga usiku sisaidiagi watu. Kwa sababu ipo hivi, mimi usiku napenda nilale na mademu hata wawili. Kwa hiyo ingekuwa demu hapo ningemsaidia, ila mwanaume inakuwa ngumu. Yani alafu nikuchukue sasa hivi niende pale nikutoetoe nje, inakuwa bara ule chabo, nitakutesa tu ndugu yangu.
We, njoo hapa, njoo mwenyewe. Yaani leo nimekubamba kilaini kabisa, tuko mtuizi mtubee. Ukisema uanzishe miguu, mimi mwenyewe ninayo, nakimbia kweli kweli yani. Haya, wewe mjanja, siku hiyo ukachimba na hela yangu eh? Wapi unifaidika na nini sasa? Mbona leo nimekuona hapa eh?
Sina hela.
Unasemaje?
Sina hela kukupa.
Una hela kunipa? Ila unacho cha kunipa.
We, hey.
Sasa leo tunaenda kumalizana mimi na wewe.
Unasemaje?
Nasemaje? Nasemaje?
Kwa kile kila chako kidogo.
Wewe, twende huko. Twende. Nyosha.
Oya, wewe. Unampeleka wapi?
Ah,
wewe unampeleka wapi huyu?
Nilikuwa nakuletea baba. Nakuletea.
Mimi nimekuagiza wewe. Unaenda wapi?
Ah. Basi sawa.
Wewe usiniambia wewe.
Kaka vipi?
Bwana salama. Vipi niambie?
Na ndugu yangu mimi na kipengele hapa. Hapa nimetoka jobu. Ila mimi na changamoto na mke wangu ndugu yangu.
Kwa hiyo ulikuwa unataka mimi niwe mke wako au?
Na ushaanza ujinga wako. Ni ana mazumuni. Nilikuwa naomba at least unisaidie ndugu yangu pa kulala siku tu ya leo.
Yaani una changamoto na wife, kwa hiyo unaona ukirudi vipengele vitakuwa vingi.
Vipengele ndugu yangu, na ugomvi naye sema ndo kama hivyo ndugu yangu. Naomba ni siku moja tu, siku moja tu.
Sasa sio kwa ubaya lakini, ila mimi waga usiku sisaidiagi watu. Kwa sababu ipo hivi, mimi usiku napenda nilale na mademu hata wawili. Kwa hiyo ingekuwa demu hapo ningemsaidia, ila mwanaume inakuwa ngumu. Yani alafu nikuchukue sasa hivi niende pale nikutoetoe nje, inakuwa bara ule chabo, nitakutesa tu ndugu yangu. Kwa sababu mimi ninavyojijua mimi, si unaona hapa jioni hapa na genge langu liko mbele pale, naenda kulifunga. Naanza kula rada za kutafuta pisi za kwenda kupoa nazo night. Faida yote naimenya usiku, asubuhi naenda kutafuta. Wanaume si tumeumbiwa shida. Kwa hiyo sasa hivi nikikusaidia wewe naenda kukutesa wewe. Kakangu, ingekuwa mchana, mimi mbona kupa geto lile ujivinjari, ila usiku mimi ile geto lina kazi. Mpaka nimeshaandikiwa notes, lakini niambia nikihama mwendo ni ule ule. Kwa hiyo kakangu samahani, lakini kwa nini ulioa mapema? Kwani kipi kilichokufanya wewe ukakimbilia kwenye ndoa?
Labda tulijua tu kama hujaoa, tunajua labda mambo yanakuwa ni mepesi, mambo ya ndo nikaamua nioe ndugu yangu, tunajua.
Hivi ndio umefanya uoe?
Ndugu yangu, si unajua? Yaani isitoshe nisha kumpangishia dem chumba lakini wapi?
Mwanangu unateseka. Sikiza, mimi mwenyewe nilikuwa kama wewe. Mimi nishai kutoa mahari kabla sijapewa chochote. Nikijua kwamba ndo lazima. Kumbe maisha sasa hivi ni hela tu mzee. Ukiwa na hela mwanamke utampata na pakulala unapapata. Kwa hiyo kama ulikimbilia kuoa ndugu yangu, sioni kuna haja ya kwenda kumsujudia huyo mwanamke wako eti mpaka uendi kulala nyumbani kwako ulipolipia wewe kodi. Unaomba hifadhi kwa ndugu yangu. Anyway, wewe ukikua utajua kwa nini sisi hatuoi. Siku ukikua, sasa hivi si hauna kifua, siwezi kukupa siri nzito.
We bwana, niambie bwana.
Unacho?
We na kifua.
Tunanunua. Wanawake wanauzwa kaka.
Ukanunue?
Kama karanga.
Ndugu yangu, nipe mifumo basi ndugu yangu.
Mifumo sasa hapa nawahi.
Ah, wewe.
Tafute gengeni kwangu pale nitakupa mifumo.
Kwa baadaye nikija.
Po wewe ni sasa hivi nawahi bwana. Siri zinauzwa hizi.
Wewe.
Mwenyewe nimenunua siri.
Bwana wewe.
Alafu sikiza ndugu yangu, mbona kama unafanana na Steve?
Wewe na mchanzo. Mimi ninachokitaka kwa nisaidie ndugu yangu.
Unafanana na Steve bwana. Akubali.
Nenda basi.
Alijinga.
Niambie gwani wangu.
Twende basi kipenzi.
He, situmai jamani, hem tuondoke. Si unajua tushachukua hela zao na tumewapaki huko watusubiri.
Wewe naye mnisikilize, ngoja niende, narudi sasa hivi. Yaani nisubiri, nakuja sasa hivi.
Jamani.
Twende mpenzi wangu. Wewe naye nini? Utaki watu wakaenjoy? Uone kwanza na kichogo chake. Twende mpenzi wangu.
Ja nipumzike zangu kimvulini. Vipi mmeshindwana? Maana nilikuwa nawapigia simu hao niwasubirishe kidogo.
Ah, nishamaliza, tuondoke zetu.
He, umemaliza?
Eh.
Wewe, mbona haraka hivi?
Wewe si nimekwambia nisubiri. Haya, twende.
Jamani. Sasa unafanya nini? Yaani huna hata jasho.
Ah.
Mbona leo umepata hela ya bure kabisa shoga yangu.
Shoga, ule mwili wewe unaweza. Yaani ninavyokuambia nimemwacha na hema hema, usijui kama hajafa. Naomba tuondoke. Usije ngaletea kesi ya mauaji bure.
Usiniambie. Ah.
Naona umeniita, kazi itakuwa imeisha.
Kila kitu kipo sawa hapa.
Ah, asante sana. Nifurahi kusikia hivyo.
Kwa hiyo habari za ule Bigi achana nazo. Bigi mimi nimeshamteka na nimemuhifadhi tayari. Kwa hiyo sasa hapa mimi nataka nijue kazi gani ambayo unataka kunigea.
Sawa sawa, vizuri kabisa. Sasa hapa kuna binti, nadhani huyo binti unamfahamu hata wewe. Huyo binti malaya malaya hivi anaitwa Dodo. Nataka huyo binti, yani umkate kabisa, yani kwanza kabla ya kumua kwanza, yani mtafute na wenzio mumbake mbake, mwekee machupa machupa machupa, afu umuue, uniletee kichwa. Mbona unalia?
Bi mkubwa. Yaani mimi nimkamate Dodo, nimtafute wauni, Dodo akabakwe na wauni kibao, Dodo atiwe chupa, Dodo apoteze maisha.
Hey!
Unajua Dodo mimi nampenda vipi? Unajua thamani ya Dodo kwangu mimi ipo vipi? Ni mkubwa nakuuliza, naongea na wewe. Ah! Unajua thamani ya Dodo kwangu mimi ipo vipi? Wewe hujui thamani ya Dodo. Mimi naitwa Ngadu akili sifuri sura mama mfalme wa Masela. Dodo anaitwa Malkia wa Masela Dodo. Wewe nani? Ah, baba.
Bwana,
Mteja wangu huyo.
Mambo.
Poa vipi?
Mimi niko sawa, vipi?
Jamani, mbona umekuwa adimu hivi siku hizi?
Mambo mengi tunaona biashara sasa hivi biashara sio nzuri kihivyo yani, lakini nitakuja tu. Mbona najua mazingira yenu.
Ah, bwana, we ni wangu, sio eti kwamba eti ukiwa una hela ndo uogope. We nishakuzoea, ndo mteja wangu. Kwanza nikilala na wewe mambo yangu yanaenda hivi.
Hamna shida, mimi nitakuja tu. Biashara hapa katikati zilikuwa ngumu kidogo, lakini mbona naelewa ni wajibu wa kila mwanadamu hilo. Hicho kitendo bwana, kila mtu ni haki yake. Kwa hiyo mimi nitakuja.
Bwana, kwani unaandafia nini? Wewe usijali.
Alafu isitoshe hapa sasa hivi mtu wa kumwachia kidogo, nilikuwa namwachia yule kisweta, naye nikija ananitia hasara. Kwa hiyo nikipata mtu mimi hata baadaye nitatokea basi.
Basi jitahidi uje, mwenzako nishakumisi, maana najiona kama vile nishachunda. Ila nikishatembea na wewe mambo yangu yananyooka.
Basi kuna jamaa ngoja akija hapa tu mimi nitakuja, wewe tangulia.
Nang'aa mjini. Kweli?
Hamna shida.
Basi nakusubiri kwa hamu wewe.
Hizo wewe. Jamani hata nibamize milango niondoke na wewe.
Familia.
Wewe Steve.
Ah, vipi ndugu yangu?
Mambo yanaenda.
Ah, ndugu yangu. Kwa raha zako una shida gani?
Bwana, najua biashara hapa mjini, ukiwa na biashara umemaliza.
Ah?
Mimi nawashangaa nyie vijana mpaka muende viwandani msimame kama mishale.
Ah, ndugu yangu. Sasa ndugu yangu. Vipi sasa ile swala ndugu yangu?
Au nataka nikufundishe maisha ya mahusiano.
Nifundishe maisha tu. Ah.
Wewe si unapenda penda, wewe si unapenda kuhudumia.
Ah, ndugu yangu.
Wewe si unapenda kuongea na simu mpaka kata wewe, kata wewe, kata wewe.
Ah.
Mwanangu mbona kama unafanana na Steve. Yule jamaa, wewe ndalo.
Wewe bwana. Ndaro.
Ndalo.
Haya bwana.
Haya bwana.
Sasa ndio.
Bwana, sasa sikiza. Kuna kipengele hapa. Inabidi nikuachie genge langu. Ndizi hizi hata mtu akija na 150 muuzie moja. Hizi 200 baridi, mifuko 300, 500, 200. Ngogwe hizi moja 100, nazi 800.
Au sio?
Dakika 2 narudi. Chonde chonde.
Ba, wai ndugu yangu.
Nakija nakufundisha afu ikiwezekana nakupatia na mtoto unaondoka. Na sasa hizi za kurudishia chenchi na pale kuna kama 70,000. Hiyo ni ya mauzo. Kwa hiyo sitaki kuondoka na hela kwa sababu wale wana vitega uchumi. Yaani unaweza ukaenda na 20 ukashangaa unatoa 60, unaongezwa unatoa 70, wana kodi zao hizo.
Ndugu yangu.
Wanaziita package. Kuna siku moja nilienda na laki nikapewa package ya laki.
Package.
Mguu naye kwa umu afu kama kiuno kinabinjuka. Wewe.
Inabinjuka wewe. Umeacha ndara.
Kumbe niliacha ndara.
Umeacha ndara ndugu yangu.
Nimeacha ndara.
Umaraya tu kuoga. Ah!
Ndara. Mimi nawapenda wale washikaji wanakaa Buza.
Ndara. Ah. Tuko Buza ndugu yangu.
Mko Buza, sio wewe mnafanana.
Wa. Ah, ba. Ah. Ili jamaa inanitafutia kesi. Ah, ngoja nimuuzie nyanya hapa. Nikipata hata cha kupata ndugu yangu naruka nacho. Ah, aisee kwa kweli. Ah, karibu.
Asante, mambo.
Ah, poa vipi?
Huyu yuko wapi?
Ah, ndugu yangu katoka kidogo, kasema kaniachia majukumu. Vipi, una agenda naye?
Nilikuwa na shida naye sana sana sana.
Ah, sema katoka ndugu yangu.
Kwa sasa nampataje?
Utampata tu ndugu yangu. Ila round about atarudi tu.
Haya, poa.
Ah, ila wenye hela wana faidi.
Kivipi unasema hivyo?
Nacho wewe ujioni.
Eh?
Ujioni.
Hata wewe mbona unaweza kufaidi? Hata wewe unaweza kufaidi.
Usemalo kweli?
Eh.
Ah, ndugu yangu. Jifunze kusema nisamee. Wewe semalo kweli?
Kweli.
Kwani nafanyaje ndugu yangu?
Mimi nakusikiliza wewe tu.
Ukiwa na 15 nini ufanye?
Yaani hiyo nyingi.
Hata 500.
Ah, hapana.
Shilingi ngapi?
15,000 tunaenda.
Kweli?
Eh.
Ngoja nimchukue hela, jamaa kaniachia hela.
Eh.
Sasa hapa tuondoke.
Eh. Ah, sasa hapo unamwacha nani?
We kaondoka na yeye kasema narudi.
Eh.
Ubaya ubwela, tuondoke afu. Sawa?